Tukisonga mbele ni kwamba aliyekuwa mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Migori, Danita Ghati, ameelezea nia yake ya kuwania kiti cha useneta cha kaunti hiyo katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Ghati aliyewania kiti cha mbunge wa kaunti hiyo kwa tiketi ya chama cha ODM katika uchaguzi mkuu uliopita, lakini akashindwa na Fatuma Mohamed, anaamini ana ujuzi wa kutosha kwa wadhifa huo.
Danita Ghati anasema jamii ya Wakuria haijawakilishwa kwenye wadhifa wa juu kwa hatamu mbili tangu mwaka 2017 licha ya makubaliano ya kidemokrasia kati ya jamii hiyo na ile ya Dholuo. Sasa ametangaza kuwa atagombea kiti cha useneta wa kaunti hiyo mwaka 2027.
I've had the opportunity to know what it means having served in the lower house in the National Assembly. I have been able to know what it means to be able to push and represent the interests of the county at the national level. I served as women rep. Why now Senate? It is because in every stage of life, you have to move from stage A to stage B.
Danita Ghati alihudumu kama mbunge wa kaunti ya Migori kwa tikiti ya chama cha ODM kati ya mwaka 2013 na 2017. Kisha aliteuliwa kuwakilisha watu wenye ulemavu baada ya kuuguza majeraha ya uti wa mgongo kufuatia ajali ya barabarani aliyopata mwaka 2014 ambayo ilimsababishia ulemavu wa kudumu. Tilio Marco, Darubini Wikendi.